Nikupe roho yangu mimi nibaki na kiwiliwili. Asubuhi nipe chai changanya nazi na pilipili. Mana umenikwaloa samaki mchanga umeniweza weza weza ah. Hata uvae kanga na kanda mbili, yani umependeza unapendeza deza ah. Basi nikupe mapenzi utulie, moyo wangu ukalie, kwako nimefika na sirudi nilipotoka. Asa mwingine nani nimsifie, furaha yangu nimpatie.
Mitandao si jambo baya. Mitandao sio jambo baya. Jambo ni wewe unaitumiaje mitandao katika faida yako. Umeona? Kwa sababu ukiangalia mataifa ya nje wanatumia mitandao katika biashara. Sio Facebook, sio Insta, nani, wanatumia katika biashara. Huyu ana biashara yake, anatumia nguvu zaidi kupromote kazi biashara yake kuliko mambo ya ajabu. Kwa sababu linapotokea jambo baya ndio inakuwa trend, inakuwa ni kubwa sana katika nchi. Lakini linapotokea jambo la kawaida la mtu kuchangia katika jamii, au msanii, sio msanii, hata mfanya biashara awe nani, kufanya jambo zuri katika jamii, linaonekana kawaida. Ndio maana unavyoona hata sasa hivi muziki wetu umebadilika sana. Kwamba ukiimba muziki wa kuigusa jamii au wa kuizungumzia jamii, hamna kijana anaye support. Watu wanaona huyu na nini na nini, lakini ukiimba ile mambo wanaotaka wao, nadhani watu wanakuwa na vibe sana, wanasikiliza na kuna ngoma kali na nini, unakuta wasanii wengi sana wana vibe, wanatukana na nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mitandao si mibaya kaka, sio mibaya mitandao, ile utumiaji wa kwetu sisi umekuja kuwa tofauti sana. Umeona? Kwa hiyo sio yani labda cha kuwaomba au kuongea kwa vijana wenzangu ambao tunakimbilia ndoto na kufanya kazi, tuitumie mitandao katika njia ya faida zaidi. Tutumie mitandao katika faida zaidi ya kuelimisha jamii, kutangaza biashara zetu katika nyanja mbalimbali ambazo zinaweza kukuletea faida kama kijana, basi ukaendelea. Nadhani tutafanikiwa zaidi kuliko kutumia mitandao katika nyanja ambazo hazifai, ndo kama tunavyoona sasa hivi. RayVanny na HARMONIZE, neno lipo, lakini sitoweza kuzungumza sana kwa sababu wale ni wasanii na ile ni biashara yao, na inavyosemekana kwamba ile ni vita ya kibiashara au ya mtu kumwangusha mtu mwenzie, ni vitu ambavyo mimi sivijui kiundani sana. Labda kitu ambacho naweza nikaongea ni jambo la kuwashauri kwamba waache vita, wafanye muziki, kwa sababu wao walipo pale ni kioo cha watu ambao wako mtaani. Kwa hiyo hata wazazi wakiona vitu kama hivyo wanaogopa sana kufungua kamba za watoto wao waingie katika lile ziwa la muziki. Umeona? Kwa hiyo cha kuwashauri, kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Nilibahatika kukaa na HARMONIZE, ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa kwanza kama sikosei. Nilikwenda kupeleka mawazo ya muziki wangu kama ninaweza kukaa pale. Nilizungumza naye, sikupata naye, lakini ukiwa unaongea na mtu unaona kabisa mtu yupo katika design fulani. Umeona, unamuona msanii ni HARMONIZE ni msanii mwenye stress sana. Naweza nikasema Tanzania. Na kama akichukuliwa kijana ambaye yuko shule akikatwa kichwa akawekewa kichwa cha ule bwana, naweza anaanza kuugua pressure kwa siku moja akafa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinamfuata yule jamaa. Ndio maana nimesema sitaki kuzungumza sana kwa sababu ni vitu vya binafsi. Kuna vitu vingi vinamfuata sana yule jamaa. Tuseme ni mpambanaji sana. Umeona, sana sana sana. Nadhani angekuwa ni msanii mwingine akashadondoka, akashasaulika kule. Kocha kuwashauri tu wafanye muziki, waache vita vya pembeni, wafanye muziki. Wakifanya muziki watatusaidia sisi tufuate njia zao na sisi tufanikiwe zaidi kama waliofanikiwa wao. Ndio jambo ambalo nikazungumza mimi. Neno la mwisho naweza kuzungumza kwa mashabiki zangu kwamba nishukuru sana kwa project na kwa nyimbo ya Chukua. Kiukweli wamenisupply, wamenisupport sana, japo ni kipindi kigumu cha machafuko ya mitandao, lakini wamenisupport kwa asilimia kubwa sana na wanaendelea kunisupport. Niombe tu, huwa na neno napenda kulitumia kwamba mimi bado ni kijana ambaye bado naomba ajira kwa Watanzania, kwa sababu na imani muziki wangu ni chakula cha watu wengi sana, sababu muziki ni dawa, muziki ni ajira, Mziki ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akasafiri kimawazo. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania, tusifuatilie sana maneno, tusifuatilie vita vya watu binafsi, tusifuatilie mambo yasiokuwa na maana, tufuatilie mziki mzuri. Tuwasapoti wasanii wetu ambao wanapambana kufikia malengo, kwa sababu tukijifunza nchi kama Nigeria, South Africa na Ghana, ni nchi ambazo zinapambana kufikisha mziki wao juu zaidi wa uliopo kwa sasa hivi. Na bado tuna watu wanachukua Grammy na nini na nini. Watu wanapambania mziki uende mbali zaidi. Lakini sisi tunapambana sisi kwa sisi, fulani afe, fulani aishi, fulani afanyaje, ili mtu mwingine abaki juu. Kwa hiyo vita vya tembo na chui au vita vya tembo na simba vinafanya nyasi zikauke na tunapata mavumbi, kitu ambacho kinaua sana mziki wetu. Kwa hiyo tusupport mziki mzuri, na nitashukuru sana kama mkiendelea kunisupport. Na kama ukitaka kunipata mimi unaweza napatikana YouTube kwa Into TZ, Instagram napatikana kwa Into.tz. Na ni jambo langu la mwisho kwamba na media pia tukumbuke sisi wasanii wachanga kwa kusupport zaidi kama Global inavyofanya, sababu ni Global ni taasisi au familia kubwa ambayo inasupport wasanii wengi sana kiukweli. Tunaona mitandao ni media ambayo haichagui msanii kumweka katika engo fulani fulani. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa familia ya Global. Global ni watu ambao wanasupport sana kiukweli. Kwa hiyo waige, wafuate, watazame Global inafanya nini, sababu ni media ambayo ina support sana wasanii, haichagui ni msanii mkubwa au mchanga. Kiukweli tunajivunia sana Global. Naweza nikasema tujifunze ili tuzalishe wasanii wengi zaidi.
Nikupe roho yangu mimi nibaki na kiwiliwili, asubuhi nipe chai changanya nazi na pilipili, mana umenikwaloa samaki mchanga umeniweza weza weza ah. Hata uvae kanga na kanda mbili, yani umependeza unapendeza deza ah. Basi nikupe mapenzi utulie, moyo wangu ukalie, kwako nimefika na sirudi nilipotoka. Asa mwingine nani nimsifie, furaha yangu nimpatie.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.